Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Zimepita miezi 8 tangu vijana hawa waliokuwa wakifanya kazi katika mradi wa ujenzi wa umeme kutoka Singida hadi Namanga, mradi ufahamikao kama Kenya Tanzania Power Interconnector Project, walipopaza sauti kwa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella wakidai kutokulipwa ujira kutokana na kazi walizokuwa wakizifanya. Maamuzi yaliyotolewa wakati ule ni wakandarasi hao wa Egon Investment kukamatwa baada ya kuonekana ni wababaishaji, hali iliyokuwa ikipelekea kusuasua kwa mradi.
Tumeteseka sana mheshimiwa, naomba utusaidie mheshimiwa, jinsi gani tunaweza tukapata hii hela mheshimiwa. Tunateseka sana mheshimiwa.
Kila tukienda huku tunaambiwa hiki, kila tukienda huku tunaambiwa hiki.
Kwa sababu tunafanya kazi ili familia zetu zile, lakini familia zetu zimekuwa zinateseka kwa sababu hatulipwi hela kwa mishahara kwa wakati. Mpaka leo sasa hivi ni miezi 4 hatujalipwa mpaka sasa hivi.
You are employed?
Yes, sir.
Company?
Yes, yeah, we are employed.
Show me your contract.
It is in Mafao office, I believe, or Employment bureau.
Site office.
You get paid salaries.
Yes, sir.
Where is your salary slip?
I getting salary in my Indian account, sir.
Hawa India na mikataba yao iko India.
There is no salary slip.
Na SPK hii ni message ilitumwa na Europe. Alituma wakati tunafanya kikao na management ya TANESCO, akasema do not mention SPK to TANESCO, bring all the contract between CE and Sky Outdoor, because they know this SPK ndio wanaona mkataba nao.
All the elaboration and show us Irfan here.
Irfan is not anymore on the project.
Yeah.
TANESCO dismissed.
No, go. TANESCO si mna magari, mbona mnashangaa? Nyie vipi?
Leo tena wameibuka wafanyakazi hao na kudai kwamba baada ya tukio lile la wakandarasi kukamatwa waliachiwa na jeshi la polisi na wao hawakulipwa chochote. Hadi hivi sasa wanaendelea kudai zaidi ya milioni 30.
Kwa majina naitwa Pascal Emmanuel Malimi, mkazi wa Shinyanga. Nimechukuliwa na kampuni ya Sky kuja kufanya kazi katika mradi wa substation Lemguru ulioko Kisongo, nikiwa kama fundi katika upande wa steering na kufunga jampa. Nimefika pale nimefanya kazi kwa muda wa miezi 5, lakini nimelipwa miezi 3. Miezi miwili yote sijalipwa. Nikiwa kama mfanyakazi na wafanyakazi wenzangu, baada ya kuona kwamba tulipwi, tulianza kufuatilia hizi kazi, haya malipo yetu. Tumeenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya wa Arumeru, tukaenda kwa OCD tukatoa taarifa, tukaenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa alichukua hatua, akaja akakamata wale wakandarasi wa ile kampuni ambayo ni kampuni mama, ambayo ni kampuni ya Inego ambayo ilimpa kazi kampuni ya Sky. Lakini kilichotokea baada ya kukamatwa, malipo hayajafanyika, na baada ya hapo ile kampuni mama ilirudi na kuanza kuendelea na kazi na wafanyakazi wengine. Cha ajabu, tulipojaribu kumfuatia kwa mkuu wa mkoa, alituambia kwamba hilo swala lipo TAKUKURU na TANESCO. Kwa hiyo tujaribu kuongea na TANESCO. Tumeenda TANESCO, majibu ambayo tumepewa hayaridhishi. Na ukiangalia kwa sasa hivi ile kazi kwa sababu inaendelea imeshafikia mwisho. Tumerudi kwa mkuu wa mkoa, naye anasema kwamba kazi ipo kule, ameshawaachia wale TANESCO pamoja na TAKUKURU. Tunachokuja kuhoji kwamba kazi imeshafika mwishoni. Nini kitafanyika kwangu mimi pamoja na wafanyakazi wenzangu ambao tumetoka mkoani asilimia kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali yetu jaribu kuangalia swala kwa undani, hata kama inachunguza, jaribu kutupa mwanga kwamba nini mwelekeo wa hili swala letu na haki yetu ambayo tunaifanyia kazi sisi kama Watanzania.
Kwa sababu wale maforena wa kampuni ile ya Enego, ile project karibu inaisha. Je, sisi malipo yetu tutayapata vipi?
Wanadai shilingi ngapi?
Kwa wafanyakazi wote jumla tunadai milioni 36, ukiacha masupplier ambao walikuwa wanatupeleka site, transport na chakula. Wafanyakazi tu, mishahara ya wafanyakazi ni milioni 36.
Na kazi yenu ilikuwa ni nini?
Na kazi tulikuwa tunaifanya pale ni kazi ya equipment, kufunga zile disconnector, aluminium busbar na kazi ya stringing ambayo ndio tulikuwa tumeifanya pale na kufunga PI supporter.
Wito.
Wito wangu kwa serikali, tunaiomba serikali itusaidie katika tatizo hili, kwa sababu hawa maforena wakishaondoka sisi hatutolipwa.
Sky Outdoor anasema wao ndio kampuni iliyotuajiri sisi kwamba hawajaingiziwa hela na maforena ambao ni main contractor Enego. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwenye hili. Mkuu wa mkoa wa Arusha analitambua hili. Kwa hiyo aongeze juhudi kutusaidia, maana katika mafundi tuliokuwepo hapa katika mkoa wake wa Arusha sio wote ni wazaliwa hapa Arusha. 99% wanatoka nje na nje ya Arusha. Kwa hiyo watu hawana makazi maalum, hawana sehemu ya kulala, hawana sehemu ya kusema kwamba hapa nitapata chakula. Walikuwa wanategemea hizo hela ili wajikizi.
Kwa majina mimi naitwa Loken Adolf Masawe, ni supplier wa magari kwenye kampuni ya Sky Outdoor, na nimefanya kazi pale kwa muda wa miezi 2 bila kulipwa. Na maelezo ya yule tajiri yangu ambaye tayari alichukua magari yale, anasema kwamba yeye hajalipwa na main contractor ambaye ni Enego. Anasema yeye hajalipwa hata senti 5. Hapa nilipo nina miezi kama 7-8 nahangaika kufuatilia malipo yangu na hatujalipwa kama alivyosema mwenzangu ambaye anadai pesa ya wafanyakazi, amewasemea na wenzake. Kwa hiyo na mimi nawasemea pia masupplier. Masupplier nao wote, niko mimi kama transporter wa magari, yuko wa chakula, yuko wa mafuso, yako yale malobed ya kubeba nani, yako makreni. Yote hayo yalichukuliwa kwa sababu ya kufanikisha ule mradi. Na swala hili liko mbali sana, limekwenda kila mahali. Huyu tunayemdai ambaye sasa ni Sky Outdoor anasema kwamba yeye tayari mwezi wa pili alipeleka barua tena wizarani kabisa akidai kwamba hajalipwa. Lakini pamoja na hayo hajajibiwa lolote mpaka huu mwezi wa 6 amepeleka barua nyingine. Hapa tunapozungumza sisi ni kwamba tumefika mwisho, na huyu mzungu kama amewekwa ndani alafu ametoka na akakimbia akaja mwezi wa pili, sasa hivi akimaliza ndio mazima, hatutamuona. Hizi pesa tunazodai itakuwaje? Na siku zote mtoto hata akitandikwa kule nje anakimbia kwa babake, na sisi tunakimbia kwa baba yetu serikali. Waangalie kwamba ile kazi tumeifanya na mradi ule uko wazi wala haufichiki, uko wazi na unaonekana kuna jambo limefanyika pale kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa sisi tuliotoa jasho pale, na sisi lazima tulipwe haki yetu. Sasa sisi tunasemea kwa sababu mambo yamefika pagumu. Mkuu wa mkoa ameingilia, katibu mkuu, kuna watu tunawapigia simu kila siku, hakuna majibu. Tunaomba sasa, kwa sababu mradi umefika mwisho, na sisi sasa tunasimama kidete, na sisi tulipo pesa zetu mwisho. Hatuna namna ya kufanya, kwa sababu hawa jamaa watakimbia tu. Kama hakuna ofisi mimi ambayo sijaingia. Nimeingia kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, nimekuja kwenye hiyo ofisi ya Enego, nimekwenda kwa Muhina hapo TANESCO. Hakuna mahali sijaingia katika miezi yote kwa sababu ya kudai haki yangu, na bado nitaendelea kudai. Kwa hiyo tunaomba serikali, ndio baba yetu wewe. Watu wanasema serikali haionekani, lakini inaonekana vizuri, na hii ya kwetu ni sikivu. Hebu tulipe hizi pesa zetu. Huyu bwana analipwa na TANESCO ambayo ni kampuni ya kwetu wa Tanzania. Sasa inakuwaje tena na Watanzania tuje tusilipwe pesa yetu?
Safi kabisa. Umeiva. Global TV imezungumza na Bwana Albert ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Sky Outdoor Company linalopaswa kuwalipa vijana hao, ambaye anakiri kweli anadaiwa na vijana hao, lakini hawezi kuwalipa kwa sababu hana fedha za kuwalipa na fedha ambazo
Kwa hiyo sasa tulitaka tupate uhakika wanachokiongea ni cha kweli, kwamba kweli wanadai hiyo fedha kwenye kampuni yako, na kama ni kweli, sababu zipi zinazopelekea hadi wewe usiwalipe?
Ni kweli hao wananidai na nimekuwa nikifuatilia malipo yao toka mwezi wa 8 mwaka jana mpaka ikapelekea mkuu wa mkoa kuingilia kati baada ya migomo ya kazi kwenye huo mradi. Mkuu wa mkoa, kama mnakumbuka na nadhani waandishi wa habari mlikuwepo,
Ndio.
akajaribu kuchukua hatua zake ambazo ziko ndani ya mamlaka yake na akaagiza malipo ya hawa watu yashughulikiwe ili jambo liishe, lakini naona hayo maagizo mpaka sasa hivi hayajatekelezeka kwa sababu bado tunahangaika kufuatilia malipo ya hao vijana. Nilichukua hatua ya kuandika barua ya malalamiko mwezi wa pili mwaka huu.
Okay.
Mwezi wa pili mwaka huu niliandika barua ya malalamiko, nikamwandikia mkurugenzi wa TANESCO ili nilimuomba aingilie kati hili swala, lakini hiyo barua haikupata majibu mpaka hivi tunapozungumza. Mwezi wa sita huu nikaandika barua nyingine ya kusisitiza na vile vile kuomba msaada wa haraka zaidi, kwa sababu hao watu wamekaa muda mrefu wanadai pesa zao na kazi walifanya na kazi inaonekana na hakuna anayekataa kwamba kazi haijafanyika. Sasa mpaka leo hii mimi niko huku nafuatilia nione kama nitapata majibu yoyote juu ya hiyo barua ili nijue hawa watu watalipwa lini. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, nimetoka wizarani, naendelea kufuatilia taratibu za wizara za kumuona katibu mkuu ili tuombe msaada ili aweze kuingilia kati hawa watu wapewe pesa zao.
Okay. Sasa hofu yao wanadai kwamba mradi unakaribia kwenda ukingoni na endapo wataondoka hao wawekezaji huenda wakakosa kabisa hicho wanachokistahili, kwa sababu na wao wanathibitisha kwamba kweli una wadai hao wawekezaji. Labda umeweka mazingira gani ya serikali kufahamu hilo na waone uharaka wa kuharakisha wewe kulipwa ili walipe na hawa pia?
Kwa kweli swala la mazingira, mimi hakuna mazingira yoyote unayoweza kuyaweka katika kudai pesa zaidi ya kuonyesha uhalali na kuonyesha agency ya kulipa hizo pesa, kwa sababu ni mwaka karibia sasa hivi bado hakuna hayo majibu, na hata ukiwapigia wahusika wa mradi watakueleza kwamba labda hili jambo liko kwenye mchakato, linaendelea kushughulikiwa. Sasa tumeona sasa ngoja tuingie katika level nyingine ya wizara, labda inaweza katusaidia tufike mwafaka juu ya hili jambo. Lakini kusema kwamba kuna mazingira nimeyaweka, sina mazingira yoyote mimi
Na hiyo leo
naweza kuyaweka. Swala la kwamba kazi inaisha, mimi kama mimi sijui kama kazi inaisha, kwa sababu baada ya kudai pesa za hawa wafanyakazi niliishia kuwa terminated kwenye huo mradi, na baada ya kuwa terminated bila malipo, wakachukua wafanyakazi wote wakaendelea na hiyo kazi, kwa maana kwamba kampuni hapo ndo imefunikwa. Lakini bado hao wafanyakazi wangu mimi nilikowatoa mimi, hao wazungu hawajui nimewatoa wapi. Sasa kwenda mlango wa nyuma, kwa sababu nadai pesa zao za mishahara, unawachukua waendelee na kazi yako, alafu huku malipo ya huku sasa mishahara yao wanaodai huku italipwa na nani kama wewe unawachukua waendelee na kazi hiyo? Kwa mimi nikaona hayo yalikuwa ni mazingira ya kufuta ushahidi kwamba hapo kuna kazi ilifanyika na hao watu wanadai, lakini bado hao watu kazi wamefanya na waliendelea kufanya kazi na mzungu. Sijui kama kazi huko inaisha, kwa sababu mimi sina taarifa za mradi unaendeleaje, kwa sababu baada ya kudai pesa mishahara ya hao wafanyakazi ili niwalipe na hao supplier, nilikuwa terminated na mzungu, na hilo linajulikana kwa kila mtu.
Bwana Albert, kwa nini
Sasa mimi masuala ya termination na nini, mimi hayo sijali, nataka kujali kazi waliofanya hao vijana, kiwango walichofanya hiyo kazi ilipwe, walipwe na pesa zao. Ndio maana niko huku naendelea kufuatilia, sijui kama nitafanikiwa wiki hii, wiki ijayo au la.
Kwa nini hujachagua njia ya kwenda mahakamani ukachagua njia ya kuifuata wizara?
Sijataka kwenda mahakamani kwa sababu kwanza katika process za madai kuna settlement, mnakaa chini mnakubaliana. Sasa hivi tuko kwenye settlement. Hizi ni njia za awali, na settlement ndio njia ambayo inaweza kawa ni haraka zaidi kuliko mahakamani.
Na wewe mwenyewe unaelewa kabisa hawa wazungu mikataba yao huwa hamshtakiani kwenye mahakama zetu hapa. Kwa hiyo kwenda kwenye njia ya mahakama hapo itakuwa ni kupoteza muda. Kwa hiyo bora kuomba busara za wizara au busara za ngazi za juu kidogo ziweze kusaidia juu ya kutatua hii tatizo. Sababu mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa nini watu wasilipwe kazi waliofanya.
Okay. Na ushirikiano unaupata huko unakopita kujaribu kuomba msaada au bado unaona kuna vigingi?
Of course kwa upande wa shirika ushirikiano haujawa effective sana, kwa sababu ndio maana nimeenda kwenye level ya kumtafuta katibu mkuu ili aweze kusaidia juu ya hili. Bado sijapata fursa ya kumuona katibu mkuu.
Unazuiliwa zuiliwa ama kuna nini inasababisha uchukue muda mrefu?
Hapana, sizuiliwi kabisa, sizuiliwi, ila ni taratibu tu za shughuli. Kama leo ilikuwa nimetoka kule Mtumba nimeenda, lakini bahati mbaya alikuwa kwenye vikao, kwa hivi nimepewa appointment ya Ijumaa kurudi tena.
Okay.
Kwa hiyo hivi nitakaa tena Ijumaa tena niende nikamuone, nione kama naweza nikapata hiyo nafasi ya kuzungumza naye ili aweze kusaidia wa vijana walipwe pesa yao. Mimi kampuni kama kampuni sina biashara hapo wala hamna faida yoyote, ila nataka pesa za wafanyakazi zilipwe na supplier walipwe, kwa sababu hata kama mzungu aliwachukua nyuma ya pazia, je, wanachokidai kazi walioifanya kwa kampuni yangu inalipwa na nani?
Na jumla wewe unadai kiasi gani kwa maana ya fedha ya hao vijana na supplier na ya kampuni yako?
Hao wanadai karibia zaidi ya milioni 50.
Na wewe kwa ujumla, ili mwachane vizuri na hao wakandarasi wa mradi?
Sasa hayo ni majadiliano ndio bado yanaendelea. Sasa ndio maana nimefika katika ngazi hizi tu, at least tuone tunafika wapi, kwa sababu hili swala limechukua muda.
Okay. Sawa, tukushukuru sana Albert.
Asante sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.